Siku ya tarehe 19 mwezi huu wa 9 mwaka 2019, historia inatengenezwa tena nchini wakati ambapo vijana takriban 100 wa Kitanzania wameondoka nchini kwenda kusoma katika vyuo vikuu vya nje ya nchi katika nchi mbalimbali za China, India, Malaysia na nchi mbalimbali za Ulaya. Wakiwa na wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, vijana hawa wanawasili mapema katika uwanja mpya wa kimataifa wa ndege wa Terminal 3 jijini Dar es Salaam, na kama ilivyo tamaduni ya Global Education Link, viongozi na wafanyakazi wake wote wa kampuni hiyo wapo hapo na wanaendelea na zoezi zima la ukaguzi ili kuhakikisha kila mtoto ametimiza mahitaji yote ikiwa ni pamoja na dokumenti zote zinazohitajika.
Hug again. Hug again, man.
Nyuso za furaha na sura zilizojaa matumaini makubwa zinatawala katika kiwanja hiki, huku wazazi wakipiga picha na watoto wao kama ishara ya kuagana na kuwatakia heri katika masomo yao. Vijana hawa wanashindwa kuzuia furaha yao na wanawashukuru kampuni ya Global Education Link kwa kuwawezesha kutimiza ndoto zao, huku wakiahidi kutumia fursa hiyo kusoma kwa bidii na hatimaye kurudi kulisaidia taifa letu la Tanzania.
Naitwa Anna Mwemes, nilitokea shule Loreto Girls iko Mwanza, naenda CT kwa India.
Unaenda kuchukua kozi gani?
Naenda kuchukua pharmacy. Niliamua kuchukua pharmacy kwa sababu iko on chart kwamba nikimaliza I'll be able to get ajira kwa urahisi au kujiajiri mimi mwenyewe.
Hebu tuambie kwa kifupi, umepataje hii nafasi na Global amekusaidiaje mpaka kufika hapo ulipo?
Actually nafasi nilipata kati niko shule. Global alikuja wakatuelezea, then nilikuwa na rafiki yangu akaniambia kwamba I wish niende nikasomee nje, na mimi nilikuwa na hiyo dream, nikamwambia wazazi wangu, then nilijua watu walichukulia positively, but walichukulia positively, then wakaniruhusu, wakasema tusubiri tuone matokeo yatakuja, tuende. Basi kwa hiyo matokeo yalivyotoka nilikuwa nimefaulu, wakaendelea kunilipia na nini until here.
Global Education Link unaielezeje? Wamekusaidiaje mpaka kufikia ndoto yako leo?
Wamenisaidia vitu vingi, ndio walionisaidia kupata NIDA, kupata passport, kuprocess vitu vingi until hapa nilikofikia. Ninapokosea wananiambia hapa sivyo nini, kusanya documents hivi zilizokuwa zinahitajika ni documents nyingi kweli, lakini at the end of the day tumefika hapa tulipo.
Naitwa na Maria Manfred Bitala, nimemaliza kidato cha sita katika shule ya Baobab Secondary School iko Pwani kule Bagamoyo. Ninaenda kusoma Lovely Professional University India. Ninachukua Bachelor of Arts with Law ambayo itakuwa kwa miaka 5.
Umepataje nafasi hii na unajisikiaje kuipata nafasi? Nani amekusaidia mpaka kufikia ndoto zako hizi?
Actually our Global University walikuja shuleni kwetu pale Baobab, hivyo wakajitambulisha, nikaweka namba zangu za simu za wazazi wangu. Wazazi wangu ndo wakanisaidia kipindi bado niko shuleni, wakaongea nao. Nilikuwa actually Dodoma, wakaongea nao, ndio hivyo, na najisikia vizuri kwenda naenda kusoma nje kwa sababu napata exposure.
Umepata urahisi gani? Maana watu wanasema kwenda kusoma kupata nafasi nje ni ngumu sana. Global Education Link wamerahisisha vipi hii nafasi?
Wamerahisisha kwa sababu kila kitu wanakielezea, yani kama hivyo kuna usalama, kuna hivyo wanakusaidia katika mambo ya pass, kama kupata passport, kupata visa na mambo mengine. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwa mtu kwenda kusoma nje kuliko ningefanya hii kitu binafsi, yani mimi kama na mzazi wangu.
Nimetoka Lake Secondary School iliyoko pale Mwanza Isamilo. Nilisoma pale masomo yangu ya advance nikawa nimehitimu pale. Lakini pia O level nilikuwepo pale shule moja ipo pale Geita. Ni shule kidogo ya government, nimesoma pale Lunzewe. Ndio naelekea LPU. LPU kipo India. Naenda kuchukua Bachelor of Arts plus Law.
Unaelezeje huduma ya Global Education Link toka walivyoanza kukuhudumia mpaka sasa?
Kiukweli huduma yao ipo vizuri sana kwa sababu wanakea, wanakuonyesha na wanakuelekeza kwa utaratibu, kwa ustaarabu mwenyewe mpaka unafurahia kwa kweli. Kwa hiyo huduma yao kwa ujumla ipo vizuri sana.
Naahidi kwamba nitasoma kwa nguvu, nitahakikisha kwamba nitafanya kile kilichonipeleka kule.
Naliahidi taifa na wazazi pia kwamba nitakuja kuwatumikia na ninakwenda kusoma kwa ajili yao. Kwa hiyo waniombee tu katika miaka yangu hiyo, baada ya kuwa nimehitimu nitakuja kufanya kazi kwa ajili yao.
Vijana hawa hawakuondoka peke yao. Waliambatana na viongozi wakubwa kabisa wa Global Education Link ambao kama kawaida na utaratibu wa kampuni hii wanaambatana na wanafunzi hawa mpaka wawakabidhi katika vyuo vyao husika. Utaratibu huu unawafanya wazazi waishiwe na maneno ya kusema kutokana na kugubikwa na furaha kubwa. Lakini mzazi huyu pamoja na sauti yake kuonekana kukauka kutokana na furaha aliyokuwa nayo, anasema ni lazima aongee kwa sababu Global Education Link wamempa furaha kubwa ambayo hatakuja kuisahau katika maisha yake.
kwani kumpeleka mtoto wake kusoma nje ya nchi tena katika chuo bora kabisa ilikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu ambayo hatimaye imetimia. Habari mama?
Nzuri, habari yako?
Safi, mzima?
Mzima kabisa.
Ninakuona una furaha leo, huko unafanya nini hapa?
Nina furaha kubwa sana kwa sababu mwanangu anasafiri kwenda masomo India. Chuo kinaitwa City University.
Amepataje hii nafasi?
Hii nafasi nashukuru sana Global Education Link, wanasaidia sana watoto, au hangaiki na kitu chochote. Wewe ukishaenda wakakuelekeza jinsi ya kufanya na ukafanya jinsi walivyokuambia, mambo mengine yote unamwachia yeye. Ninashukuru sana, na nilikuwa na ndoto ya wanangu waende kusoma nje. Kweli nilivyoipata Global, kwa kweli imenisaidia sana mpaka mtoto akapata nafasi ya kwenda India.
Global Education Link wana kawaida sio tu kumtafutia mtoto nafasi aende akasome, lakini pia wanamfuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naona chama chao kile cha JELPA. Wewe kama mzazi unaielezea hiyo hali vipi?
Ya maana saa hizi mzazi angekuwa na wasiwasi kwamba mwanangu ataenda kuishije kule, lakini yote tumeuliza hayo maswali na tumeweza kuijibiwa kwamba tusiwe na wasiwasi. Kuna watu watakuwa wanaofuatilia watoto kwanza kutoka hapa, wanatoka na mtu wa Global mpaka kufika chuoni, kufanya registration, kila kitu wanahakikisha wamepata na wanaendelea kuwafuatilia mpaka mwisho. Nina furaha, nina amani, sina wasiwasi.
Asante. Kwa swala la gharama, watu wanafikiri kwamba labda ni gharama kubwa sana. Malipo, utaratibu wake ulikuweje na unaoneje?
Ya, watu wengi wanafikiri kwamba ni kubwa, ni gharama kubwa, lakini ukisha kuwa na Global kuna utaratibu wa mkopo. Kama unataka 70%, unataka 50%, ni wewe jinsi uwezo wako, lakini wakiomba dokumenti zote kama ukiwa nazo wanazozihitaji kukupatia mkopo, wanakupatia huo mkopo. Na pia huo mkopo haulipi nani yoyote au ongeze au weki riba, ni unarudisha jinsi ulivyopewa. Nimependa sana.
Vijana hawa walioondoka tarehe 19 wiki hii ni sehemu tu ya mamia ya vijana watakaokwenda kusoma nje ya nchi mwaka huu wa 2019 2020 kupitia kampuni hii ya Global Education Link. Kama wewe ni kijana mwenye ndoto ya kusoma katika vyuo bora kabisa nje ya nchi, basi usihofu, bado haujachelewa. Global Education Link wanaendelea na udahili wa vyuo mbalimbali vya nje ya nchi ikiwemo China, India, Malaysia, Amerika na nchi mbalimbali za Ulaya. Wasiliana nao hivi sasa na ndoto yako itatimia. Lakini kama wewe ni mzazi na mtoto wako amepata fursa ya kwenda kusoma nje ya nchi kupitia Global Education Link, basi mtaarifu na mwenzio ili awaone Global Education Link, ili naye aweze kufaidika na fursa hii. Kwa kufanya hivyo, si tu tunawasaidia vijana wetu, lakini zaidi sana tutazalisha wasomi na wataalamu wengi zaidi kwa maendeleo ya taifa letu.
Global Education Link kwa vyuo vikuu nje ya nchi. We show you how.